Je, kuna miundombinu mingine ambayo EWURA inasaidia hizi mamlaka za maji katika uboreshaji wake?
Tunachokifanya sana sana ni kusimamia, kukagua, sababu EWURA inaweza kuwa na utaalamu mkubwa sana. Kwa hiyo tunachokifanya pale ni kuhakikisha kukagua wanavyo kwenye ujenzi. Wakati wa ujenzi kwenye miradi inavyojengwa pale, tunakuwa tunashirikiana na kukagua kwamba inaenda katika parameta, katika viwango vile ambavyo havitaleta tabu sana. Lakini lazima tujue kwamba mara nyingi unaweza kuta mamlaka nyingi zinakuwa na changamoto ya maji. Kwa nini? Changamoto ya maji ni kwamba mamlaka nyingi zilianzishwa muda mrefu, lakini pia watu wanaongezeka kwa kasi kubwa. Unaweza kuchukulia kama mamlaka ya Dodoma. Mamlaka ya Dodoma miaka 6 iliyopita ilikuwa mamlaka ya mkoa, lakini miaka 6 iliyo baadaye imekuwa mamlaka ya kitaifa. Kwa hiyo unaweza kukuta kwamba inahitaji uwekezaji mkubwa, na ndio maana unaweza kukuta kuna malalamiko mengi Dodoma, hakuna maji, hakuna maji, hakuna maji, hakuna maji, na serikali inapambana sana kuhakikisha kwamba kunakuwa na maji. Kwa kuwa ile mamlaka ilikuwa ya mkoa, ilivyo graduate kuwa ni mamlaka ya kitaifa, watu wafanyakazi wote wamehamia pale. Kwa hiyo mahitaji ya maji ni mengi zaidi.
Yanaongezeka.
Kwa hiyo kuna changamoto kama hivyo, lakini serikali chini ya Wizara ya Maji imekuwa ikipambana sana kuhakikisha kwamba maji kila mahala yanakuwepo na inawekeza katika kipindi ambapo serikali imewekeza, nadhani kwenye maji imewekeza sana.
Inakuwa vipi pale mamlaka inapokiuka sasa utaratibu wa huduma ambazo mmewekeana, viwango vile vya maji haviendi sawa, EWURA inachukua fimbo gani sasa hapa kuweza kurekebisha na kuwawajibisha?
Fimbo ya kwanza huwa inakuwa kwenye bei. Unavoleta bei ndo tunakukamatia, kama nilivyokuambia pale, tunakukamatia pale kwamba sisi tutakupa hii bei kwa kuwa umeshindwa kudhibiti hichi kwa wewe. Hiyo moja. Lakini la pili, ikija katika hali ambayo wanasema wazungu worst scenario, uongozi wa mamlaka usiku unaweza kuripotiwa kwa waziri kwamba bwana, uongozi wa mamlaka fulani tunadhani unakuangusha. Kwa hiyo waziri anaweza kuchukua hatua kwa mujibu wa taratibu alizonazo.
Je, hii ishaitokea huko nyuma?
Inatokea, inatokea. Wewe huwezi kujua, lakini inatokea, hatuwezi kutaja, lakini inatokea, bwana, mamlaka fulani, mheshimiwa waziri, tunadhani haijafanya vizuri, uiangalie vizuri.
Tukapata kahadithi kidogo.
Na kweli anaiangalia.
Na wanawajibishwa.
Kwa hiyo inatokea, wanawajibisha watu.
Safi.
Inatokea kabisa. Kwa hiyo inatokea na watu ndio maana unakuta wanapambana kuhakikisha kwamba wanatenda mambo ambayo yako bora zaidi.